Mheshimiwa Mwalimu, nimesikiliza risala ya wanafunzi, mahitaji yako nimeyaona, lakini pia nashukuru ulinitumia hata kwenye email. Unataka nini? Unataka printer mashine ili kwa ajili ya kuwahudumia watoto. Nimekupa, ipo, utakuja uchukue. Na ili nitakupa photocopy mashine, nitakuongeza na laptop nyingine moja. Ili na mlizo nazo ni ziko ngapi? Tatu. Mnakuwa na ngapi? Nne na photocopy machine. Wafundisheni watoto hao. Mmesema nimeona, ndio maana umeamua kufanyia sherehe hapa. Nimeshaona hili naenda kulimaliza. Sileti bati tu, naleta fedha za kukamilisha bweni la watoto wasichana waweze kusoma hapa. Lakini nimeona nilileta milioni 40, mmezifanyia kazi vizuri sana. Hizi hapa. Kwa hiyo itakachofuata ni kuwaletea fedha ya kumalizia hii hali yote tuondokane nayo anapotoka mbunge. Kwa hiyo kazi yenu wazazi, nendeni mkazae, watoto waleteni shuleni. Hakuna kazi nyingine. Pale nyumba ya mwalimu, Mheshimiwa umesema hakuna nyumba. Kwa hiyo hakuna mwalimu anayelala hapa shuleni. Watoto wanabaki peke yao. Si ni hivyo? Nitawapa fedha za kumalizia. Nimeona kuna boma pale. Nimekuomba Mheshimiwa Mwalimu nifanyie kazi moja tu. Baada ya sherehe hii nenda kakae na walimu wenzio, niandikieni gharama za hapo shuleni, za hapo nyumba, nitengenezeni gharama za upande huu zote zilizobaki, mniletee haraka tuweze kuleta fedha tukamilishe. Mheshimiwa Rais hana shida kabisa na Ubagwe. Mheshimiwa Rais nitaenda kumuomba fedha, na kama mnakumbuka hata juzi tulikuwa tuna shule, tulikuwa na sekondari moja tu Ubagwe, lakini Mheshimiwa Rais akanipa milioni 300 tukaweka Cherehani sekondari, wanafunzi wanaotoka Bugomba wakomee wapi? Nyinyi wenyewe mnaona, sihitaji kuongea sana leo mimi. Mnaona shule zinazojengwa kwenye kata ya Ubagwe, kata ya Ulewe, kata ya Igwamanoni, kata ya Nyankende, kata zote 20 tunapeleka fedha. Na bahati mbaya au nzuri, nimeenda kuomba ubunge nikiwa naijua Ubagwe na Ushetu kwa uhakika. Matatizo ya Ushetu mimi sijaenda kuyasoma kwenye karatasi.